Wewe ni mtu huyo mmoja, si ndio? Ndio, amen, amen. Lakini ndani yako una nafsi tatu ambazo hizi nafsi tatu zinaweza kushauriana kila mmoja katika mtazamo wake, lakini lazima itarudi katika umoja kwa sababu ya roho hiyo na mwili huo. Ile ikumbukwe, Mungu ni nini? Ni roho. Mungu ni nini? Ni roho. Pigie Mungu wetu makofi. Leo mtauelewa Utatu Mtakatifu. Niamini mimi.
Amen.
Niamini mimi. Haleluya. Amen. Umeona? Haleluya. Amen.
Amen.
Huyu hapa ni mimi, si ndio? Ndio.
Yes.
Amen. Amen. Si umenielewa vizuri? Huyu hapa ni nani? Ni mimi. Ukiniangalia unaniona mimi, si ndio? Lakini ndani yangu niwe na akili zinazofanya kazi kila moja kwa kujitegemea yenyewe, si umenielewa vizuri? Alafu pia niwe na roho hiyo kama nilivyo na mwili huo, mi naweza kujisaliti. Yani ndani ya akili zangu zile katika namna tatu zile akili ambazo zina kila moja ina mawazo yake na nini na nini na nini, tunaweza tukajisaliti huko ndani? Kwa nini? Yote ni kitu hicho Nafsi ngapi?
kimoja. Tatu.
Mwili huo roho hiyo
mmoja, moja.
Ni watu mnanielewa?
Amen.
Nawaelezea Utatu Mtakatifu ili ujue kwamba Yesu anaposema mimi na Baba tu umoja, mwelewe. Anaposema mimi na Baba tu umoja, anamaanisha katika nafsi. Si umenielewa vizuri? Tuna roho hiyo, lakini sisi tukikaa na Baba katika ulimwengu wa kiroho hatuwezi tukatengana kwa sababu roho yetu ni moja, ila tunafanya kazi katika